Wale wafuatao mwili wanataka kufa, na wale wafuatao Roho wana uzima wa milele.
Wote watapotea. Wana uzima.
Bwana atukuzwe. Sisi hatufuati mambo ya mwili, bali twafuata mambo ya Roho, maana tukiongozwa na Roho hatutapotea.
Hatutapotea.
Bwana atukuzwe.
Buyanzi bwongene mulitala liya. Haleluya mulitala liya. Buyanzi bwongene mulitala liya. Haleluya mulitala liya. Matunda gongene mulitala liya. Haleluya mulitala liya. Matunda gongene mulitala liya.
Bwana ainuliwe. Kwa hivyo nilipoingia mahali hapa niliona ya kwamba kuna uwepo. Bwana atukuzwe. Mungu alidhihirisha uwepo wake mahali hapa kwa sababu ametuma Rafael na Mikaeli wako mahali hapa. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo uhai wa Mungu ama uwepo wa Mungu ukiwa mahali, kila kazi inatendeka kwa kusudi ya utukufu wa jina lake. Bwana atukuzwe. Na kwa nini wapendwa nilete neno? Kwa sababu neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, linachoma na kugawanya nafsi na roho, li chepesi sana kuyakumbuka makusudi ya moyo. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo mchungaji Moses, najua ya kwamba nimefanya naye huduma mara nyingi, na maeneo haya mimi siyo mgeni. Bwana atukuzwe. Hata kesha katika mchungaji Moses tumekesha naye. Bwana atukuzwe. Maeneo ya Tuti hapa mkielewa, kulikuwa na mama yangu alikuwa nurses kule Bungoma, anaitwa Anet Buyela. Huyo mama yangu anafuata mama yangu. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo nashukuru Bwana katika maeneo haya, na nimeona tu uwepo wa Bwana huko mahali hapa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo nimekaa mahali pazuri, kuna moto wa Mungu mahali hapa na nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Bwana atukuzwe. Maana mimi sio rahisi rahisi kukanyaka mahali ambapo hasitahili. Lakini leo hii niliponena na mtumishi wa Bwana, niliomba jambo hilo na Bwana akaniongoza. Bwana atukuzwe. Mahali hapa kanisa linasimama, kanisa inasimama, na hii sio ya kwanza kusimamisha makanisa. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo nimeona makanisa mengi yakisimama, na leo hii vile wachungaji wako mahali hapa wamekuwa nguzo mahali hapa. Tumekuja kuweka nguzo, tumekuja kuweka msingi, na msingi ambao Kristo aliweza kuweka hakuna awezaye kuondoa tena. Bwana ainuliwe. Tunataka tuone msingi ambao tunaweza kupanda mahali hapa ili yoyote ajaye hataweza kuondoa. Bwana atukuzwe. Petero wa kwanza 2:4-9, the foundation, msingi ambao tunaweka katika kanisa hili mahali hapa, hata mawimbi ije haitatingizika, hata wachawi wainuke hawataweza. Petero wa kwanza 2:4-9. 2:4-9.
Mwenendee yeye
Mwendee yeye.
Jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Amen.
Endelea.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, kuhani mtakatifu, kuwa dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima,
Amen. Bwana atukuzwe. Tunaweka msetu, inasema maandiko, mwende yeye jiwe lililo hai, waliolikataa waashi, bali kwangu mimi ni teule, uzao teule, wana wa miliki yake Mungu, taifa takatifu. Bwana atukuzwe. Mawe yaliyo hai, tunajengwa tuwe nyumba ya Roho, ukuhani mkuu, taifa takatifu, uzao teule, wana wa ufalme, wana wa miliki yake Mungu. Bwana alituita tutoke katika gizani tuingie nuru ya ajabu, maana ndivyo tulivyo. Bwana atukuzwe. Na yeyote aliyemwendea yeye hatatayarika, hatafadhaika, hatakuwa na shaka, hatakuwa na hofu, hatakuwa na vitisho, maana alimwendea jiwe lililo hai, na jiwe lililo hai ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana ainuliwe. Wanadamu walimkataa, Mafarisayo na Masadukayo walimkataa Yesu, wakamsulubisha, bali wewe uliyemwendea Bwana alikufanya uwe nyumba ya Roho, taifa takatifu, uzao teule, wana nyumba ya Roho, ukuhani mkuu, wana wa miliki yake Mungu. Bwana alikuita tutoke katika giza tuingie katika nuru ya ajabu, maana ndivyo tulivyo sisi. Sisi hatufuati giza, sisi hatufuati giza, bali tunafuata nuru. Tukiwa wana wa nuru, tutayamulika yaliyo katika giza, yafichuliwe kwenye nuru. Bwana ainuliwe. Sisi hatufuati giza, sisi tunafuata nuru. Tunafichua vilivyofichwa kwenye giza, vinaonekana kwenye nuru, maana ndivyo tulivyoitwa na Kristo Yesu. Bwana atukuzwe. Mwendee Kristo wapendwa. Ukimwendea Kristo hautapawa, hautatahirika, hautakuwa na hofu, hautatingizika. Maana Bwana akamwambia nabii Isaya mwana wa Amosi kusema ya kwamba usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike. Watu washindanao nawe watakuwa sio kitu. Watu waliofanya vita juu yako watafadhaika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakutafuta wala hawatakupata. Bwana ainuliwe. Bwana alikuita. Bwana atukuzwe. Sisi taifa takatifu, wana wa miliki yake Mungu, wenyeji katika ufalme. Habari wana wa ufalme, habari uzao teule, habari wana wa nuru. Bwana ainuliwe. Tunayashinda hiyo mambo yote kwa yule Roho atutiaye nguvu. Bwana atukuzwe. Mimi na wewe tulio mahali hapa tumekuwa nguzo. Sisi ni adui wa shetani. Sisi ni adui wa pepo. Pepo hawezi kutawala mbele yetu. Pepo hawezi kuinuka mbele zetu. Tunamsimamisha kwa neno la Mungu, tukisema hatimaye tukazidi kuwa hodari katika Bwana. Vaeni silaha zote za Mungu tupate kuzima mishale yule mwovu katika ulimwengu wa kiroho. Bwana ainuliwe. Imani yetu iko high standard level. High standard level. Bwana ainuliwe. Napoona kanisa hili, Bwana anaenda kulipandisha high standard level. Bwana ainuliwe. Ilikuwa Bwana anakuandaa. Wakati nilipoingia katika nyumba ya mchungaji huyu, Bwana alikuwa anamuandaa. Bwana ainuliwe.
Bwana analiinua kanisa lake katika high standard level. Bwana ainuliwe. Mara ingi watu watashangaa, watu mahali mlitoka walidhani ya kwamba wamemaliza, na Yesu mwenyewe katika maandiko akasema, wakiwachukia katika mji huu, kimbilieni mji mwingine, hamutazimaliza miji ya Israeli kabla hajaja mwana wa Adamu.
Hallelujah.
Bwana ainuliwe.
Amen.
Wakiwachukia katika mji huu, kimbilieni mji mwingine, hamutazimaliza miji ya Israeli kabla hajaja mwana wa Adamu. Bwana atukuzwe. Ukiona Musa na wana wa Israeli walifika mahali wakazunguka mlima wa Sahani miaka 40 usiku na mchana, na Mungu akamwambia Musa, ambia hawa wana wa Israeli wakatazame kaskazini, wakaangalia magharibi, wakaangalia kaskazini, wakaangalia kusini. Musa ambia wana wa Israeli ya kwamba kuzunguka kwenu kumetosha. Enough is enough. Bwana ainuliwe. Leo is enough. Bwana atukuzwe. Hapa ni mahali penu, hapa ni mahali petu. Nchi yoyote mtakaokanyaga itakuwa ni nchi yenu. Bwana ainuliwe. Mungu akamwambia Daudi, ambie mfalme Arauna, ambie Arauna. Aliambia Arauna mambo gani haya? Bwana atukuzwe. Mungu akatafute uwanja akaununue, watu watoe mawe, watu watoe vyuma, watoe dhahabu, wakamjengea Bwana kanisa, na Bwana atafurahia kanisa hiyo. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo kuna jambo jipya ambayo Bwana anafanya mahali hapa. Bwana atukuzwe. Atafanya jambo jipya katika, tuone kitabu cha Mambo ya Nyakati 18, tuone maandiko yasema nini baina ya Daudi na Arauna. 21 haya ya 18. Mambo ya Nyakati wa kwanza 21 haya ya 18.
Maandiko yanasema hivi. Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwee akamnunulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. 19. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi alilolinena kwa jina la Bwana. 20. Arauna alipokeuka na kumwona yule malaika, ndipo yeye na wanawe wanne waliokuwa pamoja naye wakajificha. Naye Arauna alikuwa akipura ngano. 21. Basi Daudi alipokuwa akimjia Arauna, Arauna akamtazama, akamuona Daudi, akatoka katika kile kiwanja, akamsujudia Daudi kifurifuri hadi hata nchi. 22. Ndipo Daudi akamwambia Arauna, unipe mahali pa kiwanja hiki ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu hapa. Kwa thamani yake kamili utanipa, ili kwamba tauni isuiliwe katika watu.
Amen. Amen.
23. Arauna akamwambia Daudi, ujitwalie na bwana wako na bwana wangu mfalme na afanye yaliyo mema machoni pake.
Amen.
Tazama ng'ombe kwa sadaka za kuteketezwa na vyombo vya kupuria kwa kuni na ngano kwa sadaka ya unga, nazitoa zote nazitoa.
Amen. Bwana ainuliwe. Makubaliano ya uwanja huu, makubaliano yaliyo kamili, sio ya kikeukeu.
Bwana atukuzwe. Tunataka tuone mzee aliyetoa huu uwanja akatoa kwa uaminifu na akakabidhi kanisa bila kugeuka, na kanisa hili litakuwa la kusitawi, kanisa hili litakuwa la kuzalisha makanisa mengi kila mahali mahali. Bwana ainuliwe. Vile watumishi wa Mungu, wachungaji kutoka Malakisi, ilikuwa na makusudi Bwana akamlete, na mchungaji huyo Bwana akamsimamishe, na huyo mama askofu Bwana amsimamishe, na huyo pia Bwana akamsimamishe, na huyu kuhani pia Bwana akamsimamishe, asitati kama karani Bwana akawasimamishe, wapiga picha pia Bwana akawasimamishe, ili makusudi kanisa la Mungu liwepo. Na Bwana akilipanda kanisa lake halitang'olewa, halitang'olewa, bali tunang'oa kilicho kinyume mahali hapa ambao kinataka kusema ya kwamba kanisa halitajengwa. Leo hii kanisa inajengwa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo popote watumishi walipoenda waliyatenda mema. Leo hii vile tumeikanyaga mahali hapa, kanisa inajengwa. Bwana atukuzwe. Walitoa sadaka. Na nikienda mahali fulani, vile watumishi wa Mungu walivyoweka kanisa la Mungu, wale washiriki walitoa ile sadaka. Bwana atukuzwe. Hii ni mtihani mkuu. Najua mnaposimamisha kanisa mahali hapa, naona vinywaji viko, maji iko, sadaka ziko, yoyote aliyekuhani mahali hapa. Bwana atukuzwe. Vitakavyotolewa katika madhabahu, hawa makuhani watalilia. Kwa hiyo, hiyo ndiyo fungu lao. Bwana atukuzwe. Wataenda njiani, wataenda nyumbani mwao wakidai Bwana, Bwana, ilikuwa makusudi kututuma mahali hapo. Tazama, tumeweka msingi na mkuu, msingi wako tumelishuhudia, tumeliona, tumelipanda neno lako. Simamisha ile hema ikaendelee. Watakoma tena, watakuwa wakirudi, wakirudi kama Nehemia Yerusalemu ilivyoanguka, nabii Yeremia alienda kuisimamisha ukuta. Kwa hivyo leo hii Nehemia wako hapa kujenga Yerusalemu. Bwana atukuzwe. Waliosema hawataweza, hawa ndio watasema wanaweza. Waliosema hawatajenga, hawa ndio watajenga. Waliosema hawatasonga mbele, leo hii hawa ndio wanasonga mbele na kupitia katika kanisa hili makanisa mengi yanaenda kufunguliwa. Watumishi wa Bwana kama hawa kuingia hapa sio rahisi. Mimi nyumbani kuna kanisa, lakini nililiacha. Bwana atukuzwe. Nikasema mwanangu ambao nilimzaa katika Kristo Yesu amenihitaji mimi, ni kama baba yake wa kiroho, lazima nitembelee mwanangu, nione mwanangu amesimama, na mwanangu akinihitaji lazima nimfikirie. Na kanisa hili likisimama, nami nafurahia. Kanisa hili likiinuliwa, na Mungu anainuliwa mbinguni. Bwana atukuzwe. Mimi sitaacha kanisa lisije lianguke. Tutasimama kama Nehemia, tuone ya kwamba kanisa linajengwa. Bwana atukuzwe. Yatakaenda kinyume mahali hapa, hata mahali tulipo, mchungaji, Bwana alituma neno lake na likatende miujiza. Tuma ombi, tuma mahali hapa yoyote yule, na kupitia kwa ile maombi kanisa linajengwa.
Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Mwanadamu anaweza kusema ya kwamba we utashindwa, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu akikuahidi hawezi kubadilika. Mungu sio mwanadamu aseme uongo wala ajute. Bwana atukuzwe. Tumeona mambo makuu ambayo Bwana ameyafanya. Unajua mama anaweza fika mahali akasahau mwana wa tumbo lake anyonyaye, lakini mimi Bwana sitakusahau wewe, wala sitakuacha, wala sitakupungukia. Bwana hataliacha ni kanisa hili lisijengwe, bali linajengwa katika msingi wa jiwe lililo hai, iliyokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule. Sisi ni taifa takatifu, uzao teule, wana wa kifalme, wana wa miliki yake Mungu. Tumefanyikwa mawe yaliyo hai, ukuhani mkuu. Bwana alituita tutoke katika giza tuingie nuru ya ajabu, maana ndivyo tulivyo. Bwana atukuzwe. Kanisa inaanguka ni mambo ya mwili, maana wale wafuatao mwili wanataka kufa, na wale wafuatao roho wana uzima wa milele.
Wote watapotea. Wana uzima.
Bwana atukuzwe. Sisi hatufuati mambo ya mwili, bali twafuata mambo ya roho, maana tukiongozwa na roho hatutapotea.
Hatutapotea.
Bwana atukuzwe. Maana wale wafuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu. Bwana atukuzwe. Tukichukia mwili tutaingia kwenye nuru. Bwana atukuzwe. Waliomwendea yeye walikataa mambo ya giza, wakaingia kwenye nuru. Wanaongozwa na Mungu, wanatembea na Mungu, wananena na Mungu, wanatii sauti ya Mungu inawaelekeza. Pasipo makanisa ambayo haina roho, hapo mimi sipatikani. Naona hapa nguvu za Mungu ziko mahali hapa, Roho ya Bwana hako mahali hapa, na mchungaji, wengine wanatakikana wawekewe mikono wakapokee nguvu za Mungu kama Matendo 1 mstari wa 8 vile inavyonena. Sasa vile hapa tumeweka msingi wa Yerusalemu, na tutakavyoweka msingi wa Yerusalemu tuongojee nini sasa? Tukimalizia maandiko, mutakapojenga kanisa mahali hapa, mutaongojea Roho Mtakatifu akijia juu yenu,
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
nanyi mtakuwa mashahidi yangu katika Yerusalemu, katika kanisa hili
na katika Uyahudi wote
na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Umemaliza. Mchungaji amekuja kushuhudia mahali hapa yanayotendeka. Mutakuwa mashahidi yangu katika Yerusalemu, Uyahudi na Samaria. Bwana atukuzwe. Na kupitia katika kanisa hili, kanisa la Samaria inaenda kufunguliwa mahali pengine. Bwana ainuliwe. Unajua mimi mahali pakavu, mahali ambapo hapana uwepo, mimi sipatikani sana. Bwana ainuliwe. Na mimi nililelewa na nguvu, nililelewa na watu wa nguvu, high standard level. Bwana ainuliwe. Vile ninapoona hapa kuna uwepo, kuna uwepo, na kupitia watumishi wa Mungu wanaweza kuumbukiza wengine uwepo. Wanapoamuka ni miali za moto, hata mapepo yanaondoka, mapepo yanaanguka. Wanaposema Baba katika Jina la Yesu. Najua ya kwamba ninapokuomba Baba huwa unanisikia na tena huwa unanijibu maombi. Pepo hauna uwezo, hauna mamlaka na kunyamazisha leo hii katika jina la Yesu. Na unanyamazishwa.
Amina.
Pepo inatii sauti ya Kristo.
Amina.
Bwana atukuzwe. Mimi ni adui wa majini, mimi ni adui wa mapepo. Ninapokukaribia pepo inafumba kinywa chake na kuondoka.
Amina.
Mimi ni nabii katika Kristo Yesu.
Amina.
Kwa hivyo wale waliomwendea Kristo, wewe ni nabii wa kwanza katika utumishi wa Bwana. Jitambue, wewe ni nabii katika utumishi wa Bwana. Wewe ni wa kwanza katika unabii. Bwana ainuliwe.
Amina.
Bwana ainuliwe.
Amina.
Asante.
Amina. Ni neema ya Bwana. Naye anapata neema yako.
Asante. Asante.
Amen.
Neema ni kwa Bwana ainuliwe.
Amen.
Kwa hivyo tunataka kushukuru Bwana. Umeona yeye anachukua kama Elisha na Eliya akasema, mtumishi, utakapoondoka
Amina. Nami Bwana. Anachukua nami pia. Amen.
Bwana ainuliwe. Unachukua, unajua si rahisi.
Hey.
Ukihubiri jasho ikitondoka hivi, kuna kitu. There is something here. Kitu iko inatendeka. Kitu iko inatendeka. Kuna mtu mmoja hapa. Mara nyingi ninapoendelea kuhubiri, saa zingine Roho ya Bwana ananielekeza. Mama alikuwa mahali hapa. Mama. Mambo yako yamefika kikomo. Mambo yako yamefika kikomo. Mambo yako yamefika kikomo. Unaenda kuishi. Kuzunguka kwako kumetosha. Mateso yako yametosha. Mateso yako yamefika kikomo. In Jesus name. Bwana atukuzwe. Saa zingine najua hapo nyuma Roho alikuwa akinielekeza. Ilikuwa kwa kanisa moja kule Embu. Alikuwa watu wamejaa kama 2,000. Lakini mambo watu walikuja na visanga vyao katika wako kwa madhabahu. Bwana ainuliwe. Roho ananielekeza. Kwa hivyo tunapoingia katika nyumba yake Mungu, Bwana atukuzwe. Mambo yangine tuyaache. Mambo yangine tuyaache kule Misri. Bwana atukuzwe. Mungu akamwambia Bwana, sisi Petro akamwambia, sisi tuliacha vyote Bwana tukakufuata, tutapata nini? Bwana atukuzwe. Ukimwendea Yesu hachana na mambo mengine, mtazamie yeye peke yake. Bwana ainuliwe. Tusimame.